Rais wa Marekani Donald Trump ameanzisha mchakato wa kisheria wa kuainisha wapiganaji wa Houthi wa Yemen wanaoungwa mkono na Iran kama kundi la kigaidi. Vuguvugu la Ansar Allah linalojulikana zaidi kama Houthi limekuwa likidhibiti sehemu kubwa ya Yemen iliyokumbwa na vita tangu katikati ya miaka 2010. Kundi hilo lilipewa hadhi ya kundi la kigaidi wakati wa muhula wa kwanza wa Trump, lakini utawala wa Rais Biden uliondoa Houthi kwenye orodha hiyo mnamo Februari mwaka 2021, ukidai kuwa hatua hiyo ilihujumu utoaji wa misaada ya kibinadamu. Jumatano, Trump alisaini amri ya kiutendaji akimtaka waziri wa mambo ya nje kuwasilisha ripoti kuhusu kuiteua Ansar Allah kama shirika la kigaidi la kigeni. Tangu mwaka 2023, wapiganaji wa Houthi wamefyatua makombora dhidi ya meli za kivita za Marekani mara kadhaa na kurusha makombora zaidi ya 300 kuelekea Israel, kulingana na nyaraka za serikali. Waasi hao pia wamevamia viwanda vya kusafirisha mafuta nchini Saudi Arabia na kurusha makombora pamoja na drone dhidi ya meli za kibiashara katika bahari ya Sham na mlango wa Bab el Mandeb. Amri hiyo inasema shughuli za Houthi zinatishia usalama wa raia na wafanyakazi wa Marekani katika Mashariki ya Kati, usalama wa washirika wetu wa karibu wa kikanda na uthabiti wa biashara ya kimataifa ya baharini. Tangu Oktoba mwaka 2023, Houthi wamekuwa wakilenga meli za kibiashara na kufyatua makombora ya masafa marefu kuelekea Israel wakipinga vita vya Gaza. Marekani, Uingereza na Israel zimejibu mashambulizi hayo kwa kulipua maeneo ya kijeshi yanayohusiana na Houthi pamoja na miundombinu nchini Yemen. Ready to grow? Market, sell and deliver like a pro with no tech skills needed. Welcome to E360 Mart, Tanzania's ultimate marketplace, bringing your products to millions. Sign up now. E360mart.com. E360 Mart. More customers, more sales, more success.